Mamlaka, kunyenyekea chini ya sauti yake, chini ya agizo lake. Utakaponyenyekea na baraka hizi zitaambatana nawe. Kwa hiyo nimekuambia, moja, tunajifunza Mungu ni mwaminifu katika ahadi za agano lake, lakini mbili, Kristo ndiye utimilifu wa baraka za agano la Mungu. Kristo ndiye utimilifu. Kristo ndiye utimilifu wa baraka za agano la Mungu. Tunaposema utimilifu, ndio amekamilisha kile kitabu tunaposoma Mwanzo 12 alafu Wagalatia 3:13. Mwanzo 12 maandiko yanasema hivi, huyu ni Mungu alipokuwa anaingia agano na Ibrahim. Mwanzo 12 mstari wa 3 anasema hivi, nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka uone jamaa zote katika wewe. Neno katika wewe, picha yake ni Kristo. Katika wewe. Kila mstari wa Agano la Kale inapaswa muone Yesu pale. Neno katika wewe, huyu, hii ni ahadi Mungu alimwahidi Ibrahim. Katika Ibrahim taifa la Israeli litabarikiwa. Sasa basi, tunapotoka kwenye taifa la Israeli, kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya nikuoneshe kitu. Wagalatia sura ile ya kuonesha, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14, maandiko yanasema hivi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema hivi. Wagalatia 3 mstari wa 13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili, nataka uone neno ili. Ili maanake kwa sababu, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Nataka uone mstari wa 14 umetoa majibu. Kwa sababu, kwa nini Kristo amelaaniwa? Mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Soma kuanzia Kumbukumbu la Torati 28 mstari kuanzia wa 14. Utalaaniwa, utalaaniwa, utalaaniwa mpaka mwisho. Manake mtu anayelaaniwa ni mtu ambaye atii. Okay, taifa la Israeli mara nyingi lilikuwa